Mtazamaji na mfuatiliaji wa Zenji Update Online TV, karibu tena tukujuze mambo mbalimbali juu ya kukuelimisha, kukuburudisha na kukuhamasisha, ambapo leo tutazungumzia juu ya Bodi ya Mapato Zanzibar. Mtangazaji wako ni Fatma Suleiman. Mtazamaji, Bodi ya Mapato Zanzibar ZRA imeanzishwa kupitia Katiba ya Zanzibar kwa lengo la kusimamia na kuendesha shughuli za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Faida ya usimamizi wao katika ukusanyaji wa kodi ya mapato mbalimbali ya serikali yanaonekana kupitia miradi lukuki ya kimaendeleo ambayo imetekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama vile barabara, ujenzi wa masoko ya kisasa, skuli, miradi ya maji, mahospitali na kadhalika. Mtazamaji, ZRA inatarajia kukusanya zaidi ya milioni 800 juu ya marekebisho hayo ya sheria, ambapo lengo ni kuhakikisha wananchi wananufaika na kodi mbalimbali wanazolipa kwa serikali, huku mkurugenzi wa ZRA Pemba Jamal Hassan Jamal akihimiza juu ya swala la ulipaji wa kodi. ZRA imefanya mafunzo ya mabadiliko ya sheria mbalimbali za mapato kwa waandishi wa habari na kuwataka kuwa mabalozi kwa kuwaelimisha wananchi kuhusu mabadiliko ya sheria hizo zilizolenga kurahisisha ukusanyaji na ulipaji kodi nafuu kwa wananchi. Kupitia mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa ZRA Gombani Chake Chake, mkurugenzi huyo amewaomba waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali nchini kutumia majukwaa yao ya habari kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi juu ya sheria za ulipaji wa kodi na faida zake kwa maendeleo ya nchi.
Kodi ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Bila kodi shughuli nyingi sana zinafeli. Serikali yetu ya awamu ya 8 ili wakati inapita kwenye shughuli mbalimbali kujitafutia kura kwa wananchi, waliahidi kwamba watatekeleza mambo mengi kwenye ile ilani ya CCM. Ilani ya CCM ya mwaka 2025 imeeleza shughuli nyingi kabisa za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati huo ananadi sera ya CCM walipita katika maeneo tofauti kwa wananchi kuchukua ahadi kwamba watafanya haya, watafanya haya, watafanya haya. Yote hayo hayatofanyika kwamba si swala la kukusanya kodi vizuri, na kodi ndio ambayo itatumika katika kuweka hayo walioahidi katika kipindi hicho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua wananchi kodi zao zinakusanywa na zinatumika katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Kwa leo katika kutekeleza yale yale ambayo kwamba wameahidi, kuna mabadiliko ya sheria. Mabadiliko ya sheria haya yatapelekea tukusanye kodi zaidi. Kuna maeneo ambayo kwamba hatujayafikia kukusanya kodi ile inayohitajika. Kwa hiyo mabadiliko haya ya sheria tutaweza kukusanya kodi kwa kiwango kikubwa zaidi katika maeneo fulani fulani ambayo kwamba tumehisi kwamba bado kodi ipo na bado haijakusanywa.
Heko kwake mkuu wa kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi, Makame Hamis Mohamed, kwa kuwaelimisha waandishi hao juu ya mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo zimefanyiwa marekebisho na sababu za kufanyiwa marekebisho hayo.
Kodi unakwenda kuilipa during importation katika nchi husika, kwa sababu madhumuni ya kodi sio kukomoa. Madhumuni ya kodi ni kutibu pale ambapo pia patakuwa pamesababishwa jeraha na ile bidhaa ambayo wale watu wametumia. Kwa hivyo hata hizi kama watu wetu ndo wameathirika kwa kuvuta hizo shisha, kama watu wetu wameathirika kwa hizo sigireti, mapafu yameharibika, pesa zilizotumika kwa wao kuilipa au kodi iliyokusanywa kutokana na uuzaji wa vitu vile isaidie au itumiwe na serikali kwenda kutibu wale waraibu. Ndio lengo la kodi pia. Kwa hiyo kwa sababu matumizi yake pia yako mengi na vile vitu vina athari kubwa, kwa hiyo na kodi inabidi iwe kubwa ili iweze kuwatibu. Hayo mambo yamezungumzwa, lakini uingizaji wa gesi ya kupikia kule tuliona Tuliona nini kule? Mitungi. Sasa mitungi imesamehewa kodi na uingizaji wa gesi ya kupikia umefutwa ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 114 kwa kilo. Ni kama kuna tahfifu hapo imetokea. Kwa hivyo mitungi imesamehewa na gesi yenyewe imepungua gharama. Lengo hapa ni ile ya kuhamasisha sasa matumizi ya nishati mbadala. Tuache kutumia kuni, tuache kutumia mkaa, kina Thurea wasipige weusi makusanyo. Mwanzo tulisema hapa serikali inakuwa inapanga matumizi alafu ndo inapanga mapato. Kwa hiyo wanapanga mwaka huu tutatumia hiki, alafu ndo wanasema mwaka huu kwa haya matumizi tuliyopanga tutakusanya hiki kutoka wapi. Kwa hivyo tayari washapanga matumizi na lazima matumizi yafanikiwe, ndio serikali. Sasa kazi yetu sisi kushirikiana ili kuweza kuzikusanya hizo fedha, kuiwezesha serikali kutoa huduma bora zaidi. Nadhani matunda ya kodi siku hizi yanaonekana yamekuwa mazuri, yanaiva vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuisaidia serikali tukasimamia hizo sheria ili hayo mapato yapatikane, na utekelezaji wake umeshaanza Julai 1 kwa ushirikiano wetu. Mwezi wa kwanza ule Julai tumevuka 100 na ngapi, August 100 na ngapi tena, tusubiri kesho na kesho kutwa hapo.
Kubwa ni kwamba lile ambalo nyinyi watu wa ZRA mnalitaka lifike haraka kwa wananchi, mnajua kwamba tukilipeleka kwa waandishi wa habari litafika. Na sisi si mara ya mwanzo hii ZRA kushirikiana na waandishi wa habari, wamekuwa wakishirikiana kabla ya ZRA, wameshirikiana toka ZRB na sasa hivi wamekuwa ZRA. Na mafunzo kama haya tuliwahi kupeleka budget na tukapeleka maombi ya kutaka tupatiwe, lakini kwa bahati mbaya mwenzetu mtu kutoka kwenye habari alikuwa hayupo kwenye hii idara, lakini Mwenyezi Mungu akatuambia hata akirudi mafunzo kama haya mtayapata, na ndio leo tumepatiwa haya mafunzo, lakini tuliyaomba kabla ya mawazo yao kwamba watupatie mafunzo haya. Mimi narudi kwa waandishi wa habari kwamba ni wajibu wetu kuelimisha umma juu ya ulipaji wa kodi, kwa sababu kodi bila ya wasiwasi wowote na bila ya kutafuna maneno ndiyo inayotusaidia kufika hapa. Tunakumbuka hapo mwanzo kabla ya maongezeko hili la kodi, mishahara yetu ilivyokuwa na sasa hivi ilivyo. Kuna mambo mengi tu baada ya mfuko huu kuongezeka, ijapokuwa anaikamwa ni yule yule, lakini vile vile anatoa maziwa. Mambo yamekuwa mazuri sasa hivi, angalau watu wanapokea mshahara na wanabakisha mwiku kulikoni na hapo zamani ambapo kabla ya mapato haya yaliyokuwa yakikusanywa na tulivyokuwa sasa hivi.
Mtazamaji, serikali haina lengo la kumuumiza mwananchi wake, bali ina lengo la kuleta ufanisi na maendeleo ya taifa, ambapo marekebisho hayo yataboresha utendaji kazi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ili kuweza kufanya marekebisho katika maeneo muhimu ya ukusanyaji kodi kwa kiwango kizuri. Mpaka hapa sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fatma Suleiman. Asante na kwaheri.